Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo tunazisogeza kupitia Majanta Online TV. Bwana, kuna mambo ambayo yanaendelea baina ya Feisal Salum FEITOTO na wananchi Young Africans, na maneno yalikuwa ni mengi sana. Mara ya kwanza ikisemekana kwamba jamaa watakutana naye na kuweza kuungana nao kule nchini Tunisia katika mchezo wao dhidi ya US Monastir, lakini baadaye hatukuweza kumuona Feisal Salum FEITOTO, na jambo ambalo mashabiki wengi wa soka waliweza kuliulizia sana. Sasa jana Feisal, kuna taarifa ilikuwa inazagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha Feisal Salum FEITOTO kwamba ameweza kupata ajali kule visiwani Zanzibar, lakini hali yake ilikuwa iko shwari kabisa na anaendelea vizuri kabisa. Sasa taarifa za chini kwelikweli mimi ambazo nakusogezea, ni wengi wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na Feisal kuendelea tena kurejea katika kikosi cha wananchi Young Africans au pengine kuachana kabisa na wananchi Young Africans. Sasa taarifa za ndani kuhusiana na kiungo wa Young Africans Feisal Salum FEITOTO kwamba ameweza kuongeza kandarasi ya miaka 2 zaidi kuendelea kusalia na kuwatumikia wananchi, na sasa hivi thamani yake imeenda value sana milioni 350 na mshahara wake unaofikia takriban milioni 15 kila mwezi, na mkataba wa awali ulisalia wa msimu mmoja tu na nusu. Sasa ameweza kuongeza tena misimu miwili mbele. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya taarifa za chini kweli kweli kutokea katika kikosi cha wananchi Young Africans. Moja kati ya taarifa ambayo pengine wewe ni shabiki wa Young Africans itakuja kukufurahisha zaidi na utafurahi zaidi. Wewe unasemaje kuhusiana na Feisal Salum FEITOTO, bwana mdogo huyu? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Majanta Online TV ili kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo unaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.